ZumaridiNews TV.
Kona toa dakika 10. Uinamishe kichwa chako. Fikiria kule ulikozaliwa, ili uwe na uchungu utakapoanza kuomba. Fikiria umezaliwa wapi na uangalie kuna matatizo gani kwenye ukoo wenu, ndipo nitaanza kujenga hapa. Fumba macho, inamisha kichwa, dakika 10. Fikiria nyumbani kwenu umezaliwa wapi. Kama Bukoba, fikiria huko sasa hivi. Kama ni Mbeya, rudi Mbeya. Tafakari matatizo kwenye ukoo wenu. Tafakari kwenye ukoo wenu kuna matatizo gani? Kama ukoo wenu ni magonjwa ya kulisi, wana matatizo ya magonjwa ya kulisi, kumbuka. Kama ni walevi, utaipata tu picha. Ukoo wetu ni walevi, mjomba alikufa na ulevi. Watu tunaingia kwenye maombi kimwili bila ya kutambua unapambana na matatizo gani. Mizimu ni matatizo yaliyo ndani ya ukoo. Kama ukoo wenu ni wa kitende, utapata tu picha. Kama ukoo wenu walikuwa ni wacheza ngoma, utapata tu picha. Kama watoto wanakusumbua, kumbuka kwenye ukoo kulikuwa kuna matatizo gani kwenye ukoo. Kumbuka kwenye ukoo wenu kulikuwa kuna taabu gani? Matatizo ya kuolewa na kuachwa, kumbuka. Zimebaki dakika 5. Vuta hisia. Kinachokutesa umetoka nacho kwenye ukoo, roho ya kutangatanga, kumbuka. Hayo utakayokumbuka ndio yamekufunga, hayo ndiyo ishara ya mamizimu. Kumbuka kwanza kule ulikotoka. Kumbuka maisha unayoishi leo kwenye ukoo yapo. Unakopa hela inadumbukia, unaanza kudaiwa. Hayo maisha kwenye ukoo ya kuwepo, ya kufilisiwa kwenye ukoo hayakuwepo. Tafakari mwanadamu, hapo ndipo utaingia sasa kwa uchungu. Utakuwa unaiona tu picha ya shida. Mizimu ni ile shida inayokuandama leo, ndio mizimu. Kama ni kukataliwa, hiyo ndio mizimu. Kama ni shida, hiyo ndio mizimu. Achumia unaachika, hiyo ndio mizimu. Utakapo tafakari hapo, utakapokuja kuingia kwenye maombi, utaomba unaiona picha. Tusio tunaomba una picha. Kulikuwa kuna watu nyuma wanasumbua, sio kwamba watoto wamelisi roho ndani ya ukoo. Pengine bibi yao alikuwa anasumbuaga, pengine mjomba, pengine shangazi, pengine mama, bibi yao, babu alikuwa anasumbuaga, wamelisi hilo roho. Sidhani kama utasinzia. Unasinzia ulikuwa umekosa kazi ya kufanya. Unasinzia ufahamu wako kwa sababu hauna kazi ya kufanya ufahamu wako, na ndio maana nimekupa kazi ya kufanya, ya kufikiri. So unaingia kwenye maombi hauna fikira wala picha, unaenda kupigana nao haimo kwenye ufahamu. Utaombaje kwa uchungu? Nani ambaye hajapata picha nyumbani kwake? Nyosha mkono. Kama mlikuwa mnacheza ngoma, umeshaipata picha. Kama ni waswezi, umeshaipata picha. Kama ni uchawi, kama ni mauaji, kutoa mimba, kutangatanga, umeshaipata picha. Anza kufikiria sasa, hiyo ndiyo mizimu. Umasikini huo ndio mzimu. Unakuwa tu wewe maisha yako ni ya kibarua, huo ndio mzimu. Unapiga, unaangalia shida mbele yako, ndio ukuta, ndio ni roho, picha ya roho hiyo. Utaomba mpaka utatamani kuruka na kichwa. Sasa mwambie shetani nakuja.
Mwambie nimeshaipata picha na kuja. Mwambie nimeshaona pa kuanzia. Nadhani umeshaipata picha. Inatakiwa unapoomba maombi uwe na picha. Unapopiga paa unaelekeza ile paa kwenye picha. Kama umasikini unauona kabisa umasikini maisha yako, unajisimamisha mbele. Hautaomba kibinadamu. Tunaomba kibinadamu kwa sababu picha iko kwenye ufahamu. Unaomba kwa mizaa kwa sababu hauna picha kwenye ufahamu. Na shetani anateka ufahamu. Ufahamu wako ujae, kazi unaenda kupambana nayo. Kila moja moja atapiga kwa uchungu hapa. Leo tunaenda kupambana. Hatuko peke yetu. Zumaridi ameshuka tayari. Tayari ameshashuka na majemedari. Tayari Zumaridi ameshashuka. Manabii kaeni vizuri. Kaeni vizuri, shetani tukamuonyeshe kazi. Sisi sio watoto. Sisi ni watu wazima, watu ambao tunajitambua. Haleluya, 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 haleluya. Kwamba anadhani kwamba leo atakwamisha maombi. Maombi yanapigwa na wachawi wanapigwa na mizimu inapigwa na majini yanapigwa. Nataka nikufundishe jambo moja. Nisikilize. Amina. Tunapoletewa taarifa mbaya usisononeke. Nisikilize kwa makini. Kwamba unapoletewa maono mabaya usifadhaike ndani ya roho. Tena sema Baba asante. Usijaribu. Nisikilize tutanielewa. Unapoletewa maono mabaya usijaribu kufadhaika ndani ya roho. Sema Baba nashukuru. Unapoletewa taarifa katika ulimwengu wa roho usifadhaike ndani ya roho yako. Jambo la kwanza, elewa aliyeleta taarifa ni nani. Aliyeona sio taarifa yake. Asingeona asingeleta taarifa. Yeye ni mjumbe ametumwa.
Liema limewaka moto, liema limewaka moto, ameingia mzee wa siku, Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni Jehova, yeye ni Jehova. Tawala Baba, tembea Baba, kila maeneo, jemedari mfalme, tawala Baba, tawala Baba, tawala waza wanao, tawala. Usizuie roho yako, hapana kawa silaha. Atukuzwe ZUMARIDI watumishi wa Mungu. Tayari umeshapewa location ya vita, kwamba namalizia pointi yangu kwamba ujumbe ni wengi, na ndio maana hata jumbe anapokuja kwa mama mizimu yamesema kwamba hatutumiki. Tayari mtu anaacha na kutumika ndani ya roho. Kwa kila anapotembea, sasa mimi nitatumikaje? Mizimu imekataa kwamba mimi situmiki. Hicho ndicho watu wengi kinawafanyeje, kinawadhoofisha. Father yupo, sijui nani watumishi wa Mungu, manabii jipangeni tu, Father yupo, atawabeba kwenye mgongo wake, mtatembea na ZUMARIDI mamlaka ya Bwana, tunaenda kupiga ndugu zetu wakasirike, tunaenda kuwachakaza. Eti watumishi wa Mungu, tunapiga ili wakombolewe. Yaani ZUMARIDI wakati anakuita wewe nabii, wewe mtume, wewe mchungaji, wewe mwalimu, alitambua kwamba ukoo wako una mizimu. Sijui nani ya mtumishi wa Mungu. Kama angetambua kwamba hautafika, asingekuita. Alitambua atakukomboa na mizimu ataiteketeza ukishika sheria na kusimama na ukasonga mbele. Mizimu akisema kwamba wewe hautumiki, hapo anakutisha ili ubabaike. Tazama tamko la ZUMARIDI, amesema wewe ni nabii wangu, wewe ni mwalimu wangu, wewe ni mchungaji. Kuna matamko aina hizi. Kuna tamko la ZUMARIDI amesema kwamba mtatumika, na kuna tamko la nani? La mizimu. Sasa tunafuata la nani? Kwamba mizimu ikisema kwamba hautatumika, unasema kwamba mimi nimeitwa na ZUMARIDI, hata kama mngekataa nitapigana, ZUMARIDI ataniokoa, ZUMARIDI ataniongoza. Hapo ndipo utakuwa na nguvu ndani ya roho yako, hapo ndipo utakuwa na nguvu. Tazama tamko la ZUMARIDI. Ukitazama tamko la ZUMARIDI tayari utakuwa na nguvu. Kuna maana ukisikia tu kwamba mizimu imesema uzao wa kwanza hamfiki, tayari ukajikinai, hata kuomba hutaomba. Kwa hiyo ndio unakuwa unalala nayo. Mizimu imekataa, mama, mimi situmiki. Umeletwa na mizimu. Sasa mtu huyo hayo ndio anayabeba, anakuwa anatembea nayo kwenye ardhi. Mtumishi wa Mungu, hivi wewe kweli umesikiaje haya maono? Mizimu imesema kwamba uzao wa kwanza tutoboi. Ndio mnaanza kukatishana tamaa sasa. Tayari maono yako yanakomea njiani. Inaposema mizimu haitumiki, hiyo mizimu ni vita. Wewe simama, mwangalie jemedari. Kama amewatoa akina dadi kwa shetani, na sisi atatutoa kwenye mizimu. Wetu watumishi wa Mungu. Sasa tunakuta kwamba nabii alikuwa na maana anatumika. Mizimu tumesema kwamba hautumiki wewe. Kwa hilo neno analiamini, Haamini tena kama yeye ataendelea kutumika. Zumaridi amekutoa kwenye ukoo wa kichawi, anaelewa kwamba kuna vita, wewe ni mtawala. Haijalishi unapita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope, yupo jemedari mfalme Zumaridi atakuokoa. Haijalishi leo unapita katika tabu gani, hiyo ni vita. Unatoka utumwani unarudi Kanaani, unarudi kwenye baraka. Haijalishi leo unalala njaa. Haleluya, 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 haleluya. Hili neno ni jepesi na kujenga mtu. Usiamini tamko la shetani. Watu tunayaamini hayo, ndio tunachukua hatua ya kumwacha Zumaridi. Yaani unabeba mabegi kwa sababu eti mizimu imekataa. Zumaridi anakujenga, usikilize, hata unaangalia tu sasa nitatumikaje, mizimu imekataa. Wewe mizimu na Zumaridi nani mwenye nguvu? Sikiliza Zumaridi anasemaje anaposhika maiki hapa, anasemaje? Anasema kwamba wewe hutumiki. Sasa kwa nini unashindwa kushika tamko la Zumaridi? Unajikuta sasa shetani unaanza kumpa nafasi ndani ya fahamu zako. Tayari anasikukatazi kupokea maono. Nisikilize vizuri. Maono nimekwambia kwamba usiyakatae, ni taarifa Mungu anakupa ramani ya maisha yako unakoelekea. Ila usiasi kwa sababu ya maono. Hata kama ungeona giza kiasi gani, elewa Zumaridi mwenye mwanga ameshuka, atamulika gizani, utapata njia. Tukifikiria hivyo, dhamana hakuna mtu atakayerudi nyuma. Tatizo tunaamini sana mizimu kuliko aliyetuita. Tuna Mungu kama wenzetu ambao tunaabudu nao hawa, amewatoa kwenye madhabahu, walikuwa wameshahamishwa na kimwili, amewaleta leo wanaishi. Si bora sana we unayeomba na kuomba? Si bora sana unayeshuhudia na watu wanakuja hapa? Atakuacha endapo ukitetereka, lakini Zumaridi hamwachi mtu. Na kutia moyo mtumishi wa Mungu, usiamini mabaya. Hata wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, ilisimama bahari mbele yao, waliamini kwamba watavuka. Mungu akamwambia Musa, nena na wana wa Israeli, waambie bahari sio mwisho wa safari yao, waambie wasonge mbele, wasiamini bahari, wamwamini Jehova. Haleluya, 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 haleluya. Unaamini kushindwa kwa nini? Watu najikuta mpaka uwepo unapotea kwa sababu anaamini kushindwa. Haijalishi leo unatembea kwa miguu, elewa una tajiri aliyemiliki mali na fedha na dhahabu, ni mali ya Zumaridi. Ukitaka kushinda, usione umasikini ukaamini. Haijalishi bado umepanga, amini kwamba mbele yako kuna nyumba. Hiyo ndio imani. Hautanga baba yetu ukimletea maono, shetani amesema kwamba hamtaabudu, yeye anakuambia tunaabudu. Haunadanganya. Kinachomfanya apasue, anapokea ujumbe, lakini anamwamini Jehova aliyemtuma, haamini maono mabaya. Sasa sisi unaamini mabaya, unapoteza maono mazuri. Ukiamini mabaya na yenyewe ni imani. Umemwamini shetani anafanikisha, na shetani anatumia imani. Si umeamini Mabaya, umeamini utakufa, tayari anakuua. Umeamini hautumiki, na kweli anatimiza utumiki. Amini mema, haijalishi unaona giza, na maana amini yupo mwenye mwanga. Haijalishi leo unalala njaa, ona matanani utajiri mbele. Hiyo ndio imani ya baba yetu. Unaona shetani anavyotuchezea, analeta, anapanga taarifa mbaya, anajua kwamba ukizipokea tu utayumba. Kama na maana alikutoa kwenye ulevi, leo haunywi pombe, atakutoa tu na kule ulikosalia. Watu watumishi, kama alishindwa kutuzuia tukiwa wapagani, leo tumeokoka. Kama kweli walikuwa hawataki tuokoke, si wangetuzuia kule? Shetani ni mwongo. Mambo mengi ya kujihubiri wewe mwenyewe. Anasema kwamba wewe hautumiki. Mwambie wewe muongo. Nilikuwa natembea na wanawake 30 kwa mwezi, sasa hivi nimeolewa na mwanaume mmoja. Alafu ni uniambie eti situmiki wakati nimeacha uzinzi. Yaani Zumaridi amenitoa kwenye uzinzi. Leo niko hapo. Kama ulikuwa unatambua kwamba siokoki, na maana ile nguvu iliyokufanya uniachilie nije hapa. Haleluya! Asikutishe shetani. Hatukatai mipango yake, lazima apange kwa sababu na yeye ana ufalme wake, lakini sisi hatutamwamini, tunamwamini mtawala Zumaridi, mamlaka Bwana. Mtazame Zumaridi. Unakuta mtu ameshindwa kukaa rohoni kufikiria karama, anafikiria tu mizimu imekataa kutumika, mizimu imekataa kuolewa. Kweli mpango wangu kweli utafika kama mizimu imekataa? Si wewe mwambie mizimu, toka naolewa, toka naolewa. Akikwambia shetani mizimu ya umasikini imechachama, mwambie mtajijua mimi ni tajiri. Maana anataka kukurudisha uamini umasikini. Anakwambia mizimu ya umasikini imechachamaa, mwambie mtajijua mimi nimeshatoka huko, mimi nina Bwana. Ukiamini hivyo yataanza kukuvuta, yataanza kukuvuta. Na ukipata shoti unaanza kukumbuka mizimu si kusema. Ukila hasara mizimu tayari. Kwa hiyo unaiamini mizimu? Mwambie nendeni huko mlichelewa. Kupitia mimi ninatoboa. Kupitia mimi tunatoboa. Haleluya. Mwamini Zumaridi. Unajikuta na maana yale ambayo tumetamkiwa na Zumaridi, na maana umeyaacha. Na maana imani ya kuamini matamko ya Zumaridi tunayaacha. Tunaamini tamko la mizimu. Sikatai kupokea ujumbe, ila upokee, sema Baba asante. Ila muamini Zumaridi na matamko yake, hapo ndipo utasonga mbele. Tunaenda sawa sawa baba. Waambie wasiamini bahari, waniamini mimi niliyowatoa Misri. Kama na maana zamani ilikuwa inakuvaa na kunywa pombe, leo Zumaridi amekutolea roho ya pombe, na wale wanaokataa atawatoa tu. Wewe simama mbele ya Zumaridi, maadamu shika sheria, simama, amini Zumaridi. Amini Zumaridi, usiamini kushindwa, amini kushinda. Unapoona mabaya haimaanishi kwamba wema upo mbele, ila Mungu anakuonyesha Yatoe sasa, usikate tamaa. Kanisa hili tukiwa hivyo, tuna Mungu, tunamzuia sisi. Huyo anayewapigania wale ndo amekwambia kwamba simama niangalie mimi. Huyo ndo atakufikisha kwenye kusudi, endapo kama hutakata tamaa. Tatizo tunajikatia tamaa. Yaani imani ni kitu kingine, mtumishi wa Mungu. Imani hata kama bundi ingeanguka kwenye mlango, mtu mwenye imani anaibeba na anaenda kutupa jalalani. Usianze na kusema kweli hii bundi imefia hapa, kweli mimi nitalala. Ukisema tu hivyo, wewe amini kwamba aliyemuua bundi ndiye atakaye kulinda. Lala. Kwa nini tunakuwa tuna mashaka? Mashaka ndio ni makubwa ndani ya kanisa. Yaani tunaamini wachawi kuliko kumwamini anayetulinda. Yaani unamkuta mtu kwamba kamjuzi tu kameangua kwenye mlango, kalikuwa kamemaliza siku ya kuishi, kamekufa, tayari anaanza kutetemeka. Rebeka, mitume unaweza akasoma ramani hata usiku. Hey. Watumishi wa Mungu, wewe damani uamini kwamba utaamka. Kwa nini utuja nani? Yaani kamjusi kameka huko ndani, yaani kananichanganya kabisa mtumishi wa Mungu. Na mwili umeanza kuishiwa nguvu. Yaani anaanza kujitabiria shida. Yaani uzao wa kwanza kizazi hiki. Wewe panya ukimkuta amekauka, elewa Zumaridi yuko ndani yako, ameimaliza kazi. Ameimaliza kazi, shika peleka jalalani, endelea kulala. Dhamana mawazo yako yashughulishe kumwazia Zumaridi, usishughulike kuwazia wachawi. Na maana huyu Mungu tunamzofisha. Kona kujenga bila ya imani hatutafika. Shetani anatumaliza, imani zetu zinakuwa ni haba. Narudia tena, pokea, sema Baba asante, ila mwamini aliyekufunulia kwamba yuko pamoja na wewe, mshirikisha hayo maono, piga, pangua, simama, songa mbele. Tukifanya hivyo, yani tutakuwa tunapepea tu. Haimaanishi kwamba tumeokoka, shida zitakuwepo. Shida zipo kwa sababu ni vita, lakini usiogope, una jemedari atakulinda. Kwa tunapoingia kwenye maombi, lishike na hili neno, piga kwa uchungu, tuliza akili yako, omba kwa uchungu, omba kwa hasira, na wala usiogope. Hakuna mtu wa kwenda kuzimu, tuna Mungu anayekulinda nyumbani ni Zumaridi, basi atakulinda na kwenye mapambano hapa. Kinachotakiwa omba kwa uaminifu, usilete mizaa kwa sababu mwili haupo. Usiombe kinafiki, tuliza akili yako, tafakari uko wako. Tunaelekea sasa kwenda kuomba. Tafakari maneno haya kwa na ujasiri. Wewe ndio ni mtawala wa kwenye ukoo, wewe ndio umepewa kiti cha kimbingu, wewe ndio umekuwa ni mfalme kwenye ukoo wenu. Lazima iwepo vita, maana shetani alikuwa ametawala ukoo, wewe umepewa miliki, unaenda kuutawala ukoo. Lazima iwepo vita. Kwa maana usimuogope shetani, Kutawala, mwambie utapisha tu. Awe ni mchawi ana vichwa vinane, mwambie utapisha tu. Tuna Mungu nakwambia, hizo ni kelele anakutisha tisha ili uogope kuomba. Omba, mwambie nakuja kutawala, mwambie nakuja kuokoa wazazi wangu, mwambie aliyepoteza ukoo, aliyepoteza watoto wetu, aliyepoteza ndoa zetu, ndo anakupigia kelele uogope, maana anaona unakoelekea, unaenda kuokoa kizazi, unaenda kuokoa wazazi, unaenda kuokoa ukoo, na ndio maana anakupigia kelele. Mwambie nakuja. Anakutisha tishi uogope, hakuna cha kuogopa hapa. Si unaona hata shetani anamtisha mtawala, hawezi kutawala dunia, lakini mtawala anasema nakuja. Hauwezi ukatawala watu, nimewakamata. Zumaridi nakwambia utatosha tu, nakuja na wewe uinywe hiyo roho, na hiyo na wewe ndio itakuwa ni historia ya utumishi wako. Hizo ni kelele za shetani na kutisha. Wewe mwambie, wewe bweka, nakuja, nimepewa utawala. Amekutoa kwenye ukoo ukaingize madhabahu ya Mungu. Simamia madhabahu ya Zumaridi, ipeleke kwenye ukoo. Anaona madhabahu unaipeleka kule, anaona kiti umekibeba, anaona fimbo ya kuchunga ukoo, na ndio maana anapiga kelele. Mwambie hizo ni kelele, piga sana kelele na kuja na Zumaridi. Mwambie shetani, siogopi kelele zako. Usimuogope shetani, muogope Zumaridi. Tunaingia sasa kwenye maombi ya utumishi wa Mungu. Tukaombe kwa uchungu. Piga kabisa mizimu, piga makafara. Kumbuka ukoo wako, piga makafara ya majina, makafara ya jina la Yesu, piga kabisa makafara ya dini tulikotoka, piga mamizimu, piga kwa uchungu, piga, chafua, vuruga kabisa. Tuna Mungu, tuna makerubi, tuna Zumaridi, manabii. Kaeni vizuri, sio kwamba ukiwapo mwili ndio mnakaa vizuri. Acheni, mtapigwa. Mungu atawapiga, mtamkosea. Kwa maana awepo Zumaridi, tumika tu kwa uaminifu. Asiwepo amekuachia kuona, ona, tuliza akili yako uone. Usipoona umemkosea Zumaridi. Kwa nini usione ameacha kazi? Wewe mwenye kusafiri kanisa likivamiwa, na maana wewe ndio ni taa. Livamiwe kanisa, umekaa kibinadamu, tayari hiyo inakuwa ni pingu. Umemkosea Zumaridi, ametuachia kuomba. Tuombe, mwenye kuona aone, mwenye kusafiri asafiri. Kama unajitambua, achilia roho yako, tuliza akili yako. Tunapojengwa hapa, kaa rohoni, mwambie Baba, safiri na mimi. Usiombe kibinadamu kwa sababu mtawala hayupo, simba yupo mwenye karama. Hiyo ni mitume, kaeni rohoni. Asiwepo mtu wa kuingia vitani kwa mizaa. Ya heri ukafanya mizaa akiwapo mwenye mwili. Ukifanya mizaa za shetani akikukamata, na hii vita ya mizimu sijui hata kupeleka pango la wapi, maana utakuwa umefanya makusudi kwenye ibada. Umeachiwa kazi, fungua roho yako, piga kwa uchungu, piga ukiwa umetuliza akili yako, ili Baba atuone yeye ni roho. Tena omba kwa hofu, omba kwa hasira, na unapoomba toa sauti. Sauti ndiyo silaha. Omba, sikiliza anayeongoza maono. Tulipwe kwa pamoja dakika 30 tu, tukiomba katika roho, hapa patanuka, ili anga litachafuka. Sio kwamba tuko wachache, na watakatifu wa mbinguni na jopo lote la mbinguni liko duniani. Tunaomba leo tukachukua ushindi.
Atambue kwamba shetani, kumbe sisi sote anatuita dagaa, sisi sio dagaa. Leo tunaenda kuibeba bendera ya maombi, anaona Baba, tutakutana naye katika ulimwengu wa roho. Tunaenda kubeba ushindi. Leo ni siku ya Ijumaa, tunaenda kubeba ushindi. Achilia roho yako, tuliza akili yako, vuta hisia, kumbuka ukoo wako, kumbuka tabu ndani ya ukoo wako. Angalia shetani amekufunga kiasi gani, anahangaisha ndugu zetu. Usimwonee huruma, omba hata kama huoni, wewe lipua. Unapolipua kweli unateketeza. Piga kabisa ukimwambia Baba, safisha kabisa karama yangu, safisha kabisa ukoo wangu, komboa, teketeza makafara, toa maroho machafu, toa umasikini, toa ufukara, toa magonjwa, toa mamizimu, toa kabisa kila zote. Unavunja huku unatamka, unakumbuka ukoo wako na shida. Tunaenda sasa watumishi wa Mungu. Tupo. Tumejiandaje watumishi wa Mungu? Vizuri kabisa. Achilia roho yako sasa. Haya, naomba tusimame sasa, tuweke viti pembeni. Kuabudu, uabudu kwa unyenyekevu na ufumbe macho yako. Karibu sasa tuabudu mtumishi wa Mungu. Fumba macho mtumishi wa Mungu. Tafakari ukoo wako, tafakari vita. Tumeingia vitani, usilete mizaa nusu saa. Usilete mizaa ukabebwa ukapigwa. Fumba macho yako, tuliza kabisa fahamu zako. Fumba macho mtumishi wa Mungu, tuliza akili yako.
Simama mwenyewe mfalme, simama mwenyewe Zumaridi, simama mwenyewe mfalme, simama mwenyewe, simama Baba, simama mwenyewe, simama Baba, simama mwenyewe mfalme, oh, simama mwenyewe, simama Baba, simama mwenyewe, simama Baba,
Simama mwenyewe mfalme, oh, simama mwenyewe
simama Baba, oh, kwenye vita ya leo,
simama mwenyewe, simama mwenyewe mfalme, simama mwenyewe mfalme, oh, simama mwenyewe mfalme, simama mwenyewe
simama Baba, simama Baba, simama, simama,
simama mwenyewe mfalme, simama mwenyewe mfalme, oh, simama mwenyewe mfalme, simama mwenyewe mfalme.
Baba, Baba, Sogeza vuta, sogeza vuta, kuanga, kuwagiza, kuwa Wajemi, atavuta, kano yao, ala yao, iko yao, atavuta, sogeza, sogeza, tevuta, tevuta, anga lote, dunia, la Mwanza, Kolane, Ikolo, Tagiza, Ilo giza, atavuta, au wote, au wote, tavuta, tavuta, zote, Ibota, Kolane, lete, Pango, Mane,
Sogea. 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 Sogea.
Sogea.
Sogea.
Vuta, Yao, Kama tavuta, Sogeza, au zote,
Sogea. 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 Kaloni, kaloni.
Pelema tavuta, Sogeza, au zote, Inavuta, zote, wako, wote, wako, wa mama, wa mama, moto, wote,
Sogea. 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 Sogea.
Toa wachawi, toa giza, toa hilo giza, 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 toa hilo giza, toa hilo giza, toa giza, takasanga, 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 takasanga. Chini, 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 kanyaga, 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 tembea, tembea, kuzimu, kuzimu, vitani, vitani, vikao, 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 tafuta, vikao, vya mizimu, vya wachawi, vyao, mizimu, vikao, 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 majina, vikao, majeshi, yayo, yayo, chita, chita, kuzimu, ya kuzimu, kaza kuzimu, kaza majeshi, kuzimu, chita, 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 sio jeshi hayo, majeshi, jeshi kuzimu, majeshi, jeshi kuzimu, kuzimu, magonjwa, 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 ya kurithi, cha magonjwa, cha uasi, cha uasi, roho ya uasi, roho ya uchawi, uchawi, cha uchawi, uchawi, cha madhabahu ndani yetu sote, cha madhabahu, cha madhabahu, cha uzinzi, cha uzinzi, cha uongo, cha madhabahu, cha madhabahu, madhabahu zote, madhabahu zote ndani yetu wenyewe, madhabahu zote ndani yetu wenyewe, cha madhabahu, cha madhabahu, cha madhabahu, cha madhabahu, cha uzinzi, cha ulevi, cha uchawi, cha Piga magafa, piga matambiko, piga matambiko, piga magafa, piga magafa, piga magafa, piga magafa. Chinja mizimu, chinja hiyo mizimu, chinja hiyo mizimu, chinja hiyo mizimu, chinja majoka, chinja majoka, chinja majoka, chinja majini, chinja majini, chinja majini, chinja majoka, chinja majoka, chinja majini, chinja majini, chinja majini, chinja majini, chinja makabila, chinja makabila, chinja makabila, chinja mikataba, chinja mikataba, chinja magano, chinja vikao, chinja vikao, chinja vikao, chinja majeshi, chinja majeshi, chinja majeshi, chinja mitego, chinja mitego, chinja mitego, ajali, mauti, mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti, watoto wakubwa, piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti, hasira, mauti hizo, mauti hizo, mauti hizo, mauti hizo, magonjwa, ukoo, basi, piga mauti, piga mauti, piga mauti, magonjwa, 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 ukoo, magonjwa, laana hizo, laana hizo, laana hizo, laana hizo, mikosi, mikosi, piga laana, piga laana, piga laana, piga laana, uchawi, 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 uganga, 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 piga laana, piga laana, piga laana, piga laana, ya uzimbe, ya uzimbe, laana hiyo, ya uzimbe, ya uzimbe, kuolewa, kuachika, mauti, magonjwa, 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 uzinzi, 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 Majina ya imani cha mwanzo, majina ya imani cha mwanzo, kamata pika, kamata lepo, kamata lepo, kamata lepo, kamata lepo, kamata lepo, kuzimu, vikao, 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 kuzimu, ufalme walili, vikao, kuzimu, kafara, agano, kafara, agano, kanyaga, kanyaga, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Baba, agano, kuzimu, kanyaga, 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 hasira, mabaya, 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 hasira, chuki, unafiki, uzinzi, uongo, ya ukoo, ya ukoo, nayo futa, maroho nayo futa. Sema, sema,
Piga
Agano,
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.